Serenge Dazeni ya Advance TV.
Wizo Mkuda, Advance TV, Serenge Dazeni. Oya. Leo bwana ndo ile siku ambao ilikuwa siku pendwa ambao nilikuwa nikihangaika kumtafuta mtu muhimu, mtu ambaye alikuwa anasikika akiwa na sifa za udizonga. Sasa nikasema nikiwa kama mimi mchezi boti ambaye ndo nipo katika huu ukumbi wa Serenge Dazeni wa Everything Everywhere tukiwa tunakanyaga, au sio? Nikasema acha nipite huku nipite huku bwana nikutane naye ili mradi tuweze kujadiliana. Je, ni kweli mtu wa Dizonga, yani kwamba Dizonga ni kwamba hiyo machizi bote tu ndo huwa wanatumiaga hiyo kauli, au sio? Lakini kimaana halisia wanasema kwamba mshirikina au mchawi. Kwa hiyo kwa sisi wazee wa kitambo yani tunasema gwiji. Kwa hiyo leo tumekutana na gwiji hapa. Nataka tujue kwamba ushuhuda wake, anatoa ushuhuda gani juu ya hili swala ambalo watu wanamzushia ama sijui yeye mwenyewe analichukuliaje. Acha tumsikie kwamba kwa mdomo wake mwenyewe maneno gani anazungumza kuhusu hili jambo, yeye analichukuliaje au moyoni mwake linasikika vipi? Maana kila kitu kinasikika ndani ya moyo na masikio pia, si ndio? Basi nataka leo mumsikilize mwenyewe gwiji. Oya, vipi Dizonga?
Ah, mimi sio Dizonga.
Sio Dizonga? Ina maana wanakuzushia kuwa wewe ni Dizonga ama?
Wananisusia kabisa.
Hebu toa chachu yako, jinsi gani wanakuzushia? Labda wewe kiupande wako unalichukuliaje hili swala, na ukiangalia linafika katika nyanja nyingi, watu wengi wanalisikia hili jambo kwamba wewe ni Dizonga, wewe mshirikina, wewe mchawi, sijui unapiga watu vigagula. Sasa wewe mwenyewe kinafsi, yani labda unalichukuliaje hili swala?
Ah, nalichukulia fresh, lakini wao wananisusia, sio mimi, sio Dizonga sio. Ila watu wananisusia kama mimi Dizonga, lakini mimi sio Dizonga.
Unajua kiuni au vipi? Ki automatically hata mimi mwenyewe binafsi nikikuangalia mjomba kama Dizonga, lakini kwa kuwa wewe mwenyewe unatoa matamshi kuwa sio Dizonga wanakuzushia, siwezi kukupa challenge yoyote, ila tu ningependa kujua unajishughulisha na mishe gani, maana kama sio Dizonga ipo kazi ambayo unajishughulisha. Sasa sio mbaya ungetuambia kazi yako, mradi nao wajue kwamba wewe ni mtu wa aina gani na unaishi kwa mazingira gani, unajua zile.
Ah, mimi pale nauza nyama.
Yeah.
Nyama za kuku.
Maeneo gani haya?
Hapo hapo Dragon.
Ah, Dragon. Kuku unauza kwa bei gani?
Kuku kuna 3,000, kuna 2,000, kuna 2,500, kuna 3,500.
Yeah.
Au sio? Na kuna buku jelo, na kuna buku, na kuna 500.
Yeah. Du, kumbe kitonga, yani mtu unakula nyama hadi buku. Oh, ya kitonga iko. Sasa changamoto gani ambazo unazipitia endapo ukiwa katika harakati zako za kuuza nyama? Manake kwa ufahamu wangu mimi najua kila biashara ina changamoto. Kuna kuungua moto, unaweza mtu akakupa oda yoyote, bwana nilifanyia mazingira fulani, afu next time inakuwa manyoya. Wewe kuna changamoto gani ambazo unazozipitia ni ukiwa kama mfanyabiashara ambayo unaiuza kuku?
Hakuna mchangamoto wowote.
Yani haupitii changamoto yoyote?
Pitii changamoto yoyote.
Hakuna mteja labda alokuuzisha sura?
Hakuna.
Kwa kila kitu kwako kinaenda bulbul.
Yeah.
Bwana kama mlivyomsikia bwana mzee wa Dizonga. Kumbe yeye sio Dizonga bwana. Yeye ni mfanyabiashara na yeye nikajitolea kuuza kuku. Sasa hao wanaomzushia kuwa yeye Dizonga, kumbe sio Dizonga. Mwamba unaitwa nani?
Mimi naitwa Salumu.
Salumu, Salumu nani?
Salumu Hassan.
Salumu Hassan. Mtaa unaokaa?
Mtaa unaokaa Kizota.
Kama mlivyomsikia bwana, huyu anaitwa Salumu, Salumu Hassani, anakaa mtaa Kizota. Kwa hiyo hizo skendo wanazomzushia ni kama unavyojua tena binadamu sio kwamba wote labda watakupa wewe tikeli kali. Si unajua kuna wengine watakuwa washamba wanajamba jamba mashuzi tu. Kwa hiyo fresh tu yani kama vipi, au sio mwanangoya? Baridi. Haina noma, tutakutana misongo mingine na maisha mengine yatafanyaje? Yatasonga. Oya, hii ni Advance TV Serenge Dazeni. Wiza Mkuda hapa naongea. Respect.
Serenge Dazeni ya Advance TV.